Huyu anaitwa Ini, kazi yake ni kuuza mahindi barabarani. Hii kazi ndio inamsomesha mtoto dada yake Mavo, lakini pia inamfanya waishi hapa mjini. Huwa anapokea oda za mahindi kutoka sehemu mbalimbali. Sasa leo kuna mteja kamwagiza Ini mahindi. Kwa sababu ya ubiza ambao yuko nayo hapa, ikabidi amwagize Mavo ampelekee yule mteja. Mavo akiwa njiani akamwona huyu mchizi hapa, akamkimbilia, nadhani baba yake mzazi. Mavo anajua kabisa huyu mchizi ni baba yake mzazi, lakini Jidena hamjui huyu dogo wala hajawahi kumuona. Akaona mambo yanazidi kuwa meusi hapa, ikabidi asepe. Kaingia kwenye ndinga akatembea zake na mia. Sasa kwa nini Mavo anahisi huyu ni baba yake mzazi na kwa nini Jidena hamjui Mavo? Tutajua kwa mbele mtu wangu. Filamu inaitwa Here Comes Love. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Mavo akashindwa kabisa kuendelea na safari yake, hata mahindi akayaacha pale pale barabarani, ikabidi arudi tu kwa shangazi yake. Alipofika kwa shangazi akasema amemwona baba yake. Ini akashangaa, baba yake ashafariki, anawezaje kumuona tena? Hawa ameanza kuona mizimu, lakini Mavo anajihakikishia kabisa ni baba yake amemwona, japo ipo na utofauti kidogo. Sasa Ini na rafiki yake wa karibu sana ni Toitoro, wanasaidiana kwenye kila hali na wanapendana sana hawa. Ini aliachiwa Mavo amlee na wazazi wake baada ya kufariki. Kuna namna anajivunia sana anavyomlea Mavo na akaahidi atafanya kila kitu ili ampe maisha mazuri. Huku Jidena na mshikaji wake wa karibu sana anaitwa Obi. Washikaji ni watu wa mademu kishenzi yani. Sasa Jide kuna demu alimleta hapa nyumbani, akamwibia kacha yake, lakini pia akamwibia na cheni ambayo alipewa na mzee wake. Akasema hawezi kumwacha hivi hivi. Vipi maaskari wamefikia wapi? Walinielekeza anapoishi, nikaenda kumtafuta. Anakaa uswahilini sana. Kwa hiyo ulimpata? Sasa wakati namtafuta, kalikuja katoto kakawa kananiita baba, baba, baba. Sikuelewi mzee. Alikuwa ananiita baba kama mimi baba yake hivi. Acha Obi acheke hapa. Una watoto na hujaniambia mzee? Jide akahisi pengine kamemfananisha tu. Kwa hiyo utoki tena? Na hofia sija akajitokeza msichana mwingine akasema mimi ni mume wake. Lakini akasema lazima kamtafute huyo mwanamke, maana hawezi kuiacha cheni yake ipotee hivi hivi. Bora bracelet yake ya gharama ipotee, lakini sio cheni ambayo alipewa na baba yake mzazi. Mavo leo ametoka shule amekasirika kishenzi yani. Ini akahisi Mavo amepigana tena shuleni. Mavo kinachomuumiza ni kwamba watoto wengine wote wana baba na mama, lakini yeye hana. Ndio kitu ambacho kinamuuma zaidi hiki. Akawa amekimbia hataki kabisa hata kuzungumza na shangazi yake. Ini akamfuata dogo hadi huku, lakini Mavo akajua kabisa alikosea alichokifanya kwa shangazi yake, ikabidi aombe msamaha tu. Ini akasema sitaki kujisikia huna mtu, upo na mimi hapa, naweza nisiwe nimekuzaa mimi, lakini nitafanya chochote kile kwa ajili yako kama ambavyo ningefanya kwa dada yangu tu. Mavo na Ini wanapendana sana, lakini kuna wakati Mavo anajihisi mpweke tu kwa sababu hana wazazi wake wote wawili. Upande wa Jide huku ni mtu wa mademu kishenzi. Leo kaopoa nyama ya maana hiyo, wakati anaichomoa mama zi akamfuma. Baada ya kutafuta mtu mmoja muoe, huko bizi kubadilisha wanawake tu kama nguo. Jide akataka kusepa. Huyo ni yupi tena? Kwa nini unahangaika na wanawake wewe? Au umerogwa wewe? Njoo nikuombee na wewe ili Mungu akusaidie uache kufuata wanaume. Mama akashika mikono yao wote wawili akaanza kuomba. Mungu Baba, nawaleta hawa wazinzi wawili kwako. Huyu anatoka na wanaume bure na huyu anabadili wanawake kila siku. Mchizi akatoa mkono. Mama kaudaka tena akaurudisha. Babu, najua kwenye Biblia wanawake kama wakina Delila walimwangusha Solomon na Samson. Babu, usiruhusu huyu Delila mwangushe mwanangu kabisa. Semeni amina. Watu wakasepa. Hawana muda kabisa na maombi ya bi mkubwa. Wakati Ini anachoma mahindi, akaja Jide anaulizia mtaa wa Powerline. Ini alipomuona Jide tu alishtuka kishenzi yani. Ini akahisi ni mzimu umekuja. Kila mtu akawa anamshangaa mwenzake sasa. Kwa nini unaniangalia kama umeona mzimu? Ini akachukua jiwe ili amponde mchizi, ajue kama sio mzimu kweli. Unafanya nini hicho wewe? Kwa hiyo wewe sio mzimu? Ini ikabidi amshike. Miamba haielewi hapa, maana inaona kizunguzungu tu. Sasa Ini anamjua mchizi kwa jina la Udeme. Mchizi akasema yeye ni Jidena sio Udeme. Kwa hiyo wewe sio Udeme? Jide akasema hilo jina halijui na hajawahi kulisikia kabisa, na amekuja kuulizia mtaa wa Powerline tu hapa. Ini bado haelewi. Anamuona Udeme lakini anasema Jidena. Mara kaja Mavo naye akamuita mchizi baba. Ulikuwa mchuano mkubwa sana hapa. Mwana akapanda kwenye ndinga akawa amesepa. Kila mtu hapa haelewi inakuwaje sio Udeme na ni Jidena na wanafanana kiasi kile. Swali ndo liko hapa sasa. Sasa Udeme ni nani? Tutajua uko mbele mtu wangu. Wakafika nyumbani kila mtu haelewi kinachoendelea. Kwa hiyo hujawahi kuonana nao kabisa hao? Jide akasema na muda mchache sana hapa nchini, na ameonana nao wapi na amezaa wapi huyo mtoto? Ndo kitu ambacho kinamuumiza sana mchizi. Obi bado haimuingia akilini kabisa hii. Inawezekana vipi watu wakamfananisha vile? Jide akahisi pengine ni ugumu wa maisha tu, kwa hiyo wanataka wapate urahisi kupitia yeye. Huku Mavo anatamani kwenda kumtafuta baba yake. Anaamini kabisa yule ni baba yake mzazi. Ini akasema wanafanana, lakini mavazi yapo tofauti kabisa. Twende tukamtafute, nadhani tuzingatie maisha yetu. Ini akasema kama kweli ni baba yako basi atakuja kukutafuta. Upande wa pili huku mama huwa hapendi kinoma mwanae achelewe nyumbani, anatamani sana awahi kurudi. Leo tena mchizi amerudi amechelewa, lakini pia yuko na nyama ya kwenda tu hapa.
Mama akakataa isiingie ndani, akataka hii nyama itolewe nje. Mama akasema kama hutaki kubadilika nitakubadilisha kwa lazima. Jide akataka kuingia na nyama yake. Mama akasema ulipoleta nyama mara ya mwisho sikulala kwa makelele yenu, nyumba yangu sio nyumba ya makahabu ujue. Mama akawa amesepa. Nyama nayo ikagoma, haiwezi kujidhalilisha hivyo. Nimekulipa ujue. Mwambie mama yako akupe. Mchiza kamaindi kinoma kaitoa kwa makofi. Kumbe aliyeiba zile bracelet na cheni ni Itoro bana. Kwa hiyo maaskari wamefanikiwa kumkamata ise. Ini akakuta hili vagi hapa, akaambiwa atajua kila kitu akifika polisi. Kwa hiyo cha msingi tu aungane nao kwenda polisi. Ini alipofika polisi akamkuta Jide. Udeme, acha kuniita hivyo wewe. Si ndio alisema huyu ni mume wa dadake? Ndiyo, ni yeye. Kwa hiyo mnajuana eh? Au mlipanga? Tulipanga nini? Ameniibia huyu. Ini alishangaa kishenzi yani. Itoro akasema kukusudia, ila mikono yake imemponza. Ini ikabidi aanze kuomba msamaha kwa Jide hapa na nini. Jide akasema kama ataipata bracelet na cheni yake hata Ini atalala ndani leo. Akawa amesepa. Itoro ikabidi amwelekeze Ini zilipo akaangalie, ili kama vipi azilete hapa ampe mchizi, maana hali imezidi kuwa mbaya sasa. Basi bana, kesho yake Ini akaleta bracelet na cheni kituoni. Jide na mshikaji wake wakafika hapa. Ofisa akasema amekataa kutupatia hadi uje wewe. Kweli bana, Ini akawapa vitu vyao pale. Ushapata bracelet yako, rafiki yangu anaweza kutoka sasa? Hatoki hadi niseme mimi. Lakini nimerudisha bracelet, nilimwalika rafiki yako kwangu akaniibia. Anapaswa kulipia hilo. Ni mwizi huyo. Mchizi akawa amesepa. Itoro karudisha vitu, lakini kesi ya wizi ipo pale pale. Ini akamfuata Jide kumwomba mwachie rafiki yake. Jide akasema atamwacha kwa sharti moja tu. Sawa, nilale na wewe leo. He, akara kofi mbaruzo wa Ini hapendi kabisa ujinga. Anamchukuliaje yani? Anahisi ni malaya kama wengine eh? Bibi akawa amesepa. Hiki kitu kilimshangaza hadi Obi. Jide akasema lazima ashike makalio yake siku moja. Obi akacheka kishenzi yani. Sasa Jidena ameanza kumpenda Ini. Muda wote amekuwa akimwaza yeye tu. Kwa hiyo haujali kama amekuita mume wa dada yake. Haujali kabisa kama yule binti anakuita baba eh? Jide wala hata haelewi hayo mambo. Anachojali ni kumpata tu Ini. Leo Itoro ameruhusiwa kutoka kituoni. Akasema atakuja kuiba tena kwenye maisha yake. Amekutana na mbu kama dragon huko. Ulikutana naye wapi? Au unajiuza siku hizi? Itoro akasema ni mteja wa baa anayofanya kazi. Kwa hiyo hata hiyo biashara kujiuza hajawahi kabisa. Mara Jide na mshikaji wake wakatoka. Nimemruhusu rafiki yako sasa toke. Hata kusema asante hakuna. Asante, nashukuru. Hivyo tu, hakuna kumbato au kitu cha tofauti. Sikuelewi. Nimesema asante. Unataka nini tena? Nahisi nahitaji kitu kizuri kwa kumwachia mwizi. Wakati Ini anatoka, si Jide akamshika kalio aise. Akala kofi hilo. He, dharau Ini hazifagirii kabisa. Mchizi akasema lengo lake limetimia na mkono ambao umeshika kalio la Ini hautafanya kazi yoyote ile leo na wala hata uosha kwa chochote kile. Ini akiwa ofisini kwake akaja Jidena tena. Ini alishangaa kishenzi yani. Mwana anataka kununua mahindi hapa. Unataka nini? Nataka kuomba msamaha. Haya, umekubaliwa, unaweza kuondoka sasa. Mchizi akaenda kukaa kabisa. Akasema nataka wawe marafiki, lakini Ini hataki kabisa hicho kitu. Ini akamfukuza mchizi ofisini kwake. Hampendi kishenzi yani. Leo tena wakati Itoro na Ini wakiwa hapa wanahudumia wateja, akaja Jide. Kila mtu akashangaa kumuona hapa. Itoro akataka kuondoka, lakini Ini akamzuia. Umekuja tena? Ndiyo, nimekuletea zawadi. Ini hakuitaka kabisa hiyo zawadi. Mchizi akasema anataka wawe marafiki tu. Akasema nampenda sana ndio maana aishi kuja hapa. Kwa sababu Ini hakutaka mchizi abaki hapa, akaacha zawadi zake pale, akawa amesepa. Itoro akajua tu kuwa mchizi anampenda Ini. Kutokana na utajiri wake, anaweza kumtoa kwenye umaskini ambao yuko nao, ndio sehemu ya kutokea sasa hapa. Leo mchizi ameamka anaumwa kishenzi, tumbo linamtesa ile mbaya, akikohoa damu inatoka. Mchizi anaumwa na ugonjwa wake huko hatua mbaya sana, na mama analijua hilo. Amepambana sana kuhakikisha mwanaye anapona na nini, lakini hali yake inazidi kuwa mbaya hapa. Licha ya yote ambayo Jidena anayapitia, hakuacha kuja kumtembelea Ini. Mara zote akipata muda lazima aje ofisini kwake. Leo Jidena alipofika, Ini akarudisha zawadi alizopewa na mwana, lakini hali ya Jide haikuwa nzuri, ikabidi Ini amkaribishe tu kwa mara ya kwanza mchizi. Wakaanza kuongea vizuri kwa mara ya kwanza ise. Ini akauliza, una uhakika wewe sio shemeji yangu? Na pia mimi sio shemeji yako. Ini ikabidi amtengenezee muhindi mchizi yale pale na nini vitu kaizo mtu wangu. Mavo alipofika akamkumbatia mchizi kwa nguvu vibaya mno, anasema ni baba yake. Jidena akasema yeye haitwi Udeme na sio baba yake. Ini ikabidi amtangulize Mavo nyumbani, atamkuta huko. Mavo akawa amesepa. Jidena akasema ajui kwa nini Mavo anamuita baba. Unafanana sana na shemeji yangu. Yuko wapi? Amefariki kwa ajali, pole sana. Obi alipopata zile taarifa akamwambia anapaswa muulize mama yake kama ni mapacha. Sasa nitamwambiaje? Nahitaji walau nipate picha ya huyu mtu. Obi akaendelea kumsisitiza mchizi azungumze vizuri na mama yake.
Upande wa pili huku Ini anapambana sana kumsomesha Mavo, kakusanya pesa zake, lakini hadi hivi sasa bado hazijatimia kwa ajili ya ada. Mavo akamwambia si muombe baba. Ini akasema yule sio baba yako. Sasa Mavo na picha mzee wake ameitunzaga tangu zamani tu, ikabidi aitoe ili amuonyeshe shangazi yake. Shangazi, inawezekana vipi huyu sio yeye? Amesema hatujui. Sasa kwa nini anakuja mara kwa mara kutuona? Kwa sababu ni marafiki tu. Ni baba yangu yule. Unasemaje hii picha sio yeye? Hata mimi nachanganyikiwa. Baba yako hajawahi kusema kama ana pacha. Au ashakwambia? Hapana, hajawahi. Jidena amezama kwenye penzi laini. Haipiti siku bila kuja kumtembelea hapo ofisini. Mchizi ana enjoy tu kumuona Ini. Lakini kuna muda pia bidada anaungua na mahindi na nini, mchizi anachukua majukumu, anampuliza pale na nini, vitu kama hizo mtu wangu. Si unajuaga mapenzi yalivyo eh? Hataki kabisa Ini ateseke. Mwana amezama hivyo. Baada ya muda Mavo akaja, akamuuliza mchizi, "We ni baba yangu au sio?" Mavo acha. Mchizi akasema sio baba yake, lakini unafanana sana baba yangu. Bado sio baba yako huyo. Mavo ikabidi atoe picha baba yake sasa ili amuonyeshe Jidena. Jidena alipoiona tu akashtuka. Huyu anafanana na mimi kabisa, kwa sababu ni wewe. Jida akasema alihisi amefananishwa tu, lakini kwa hiki ambacho amekiona kuna kitu kipo nyuma ya pazia. Ikabidi aiazime ile picha ampelekee mama yake. Mama alipoiona naye akashangaa, hii ni picha yako ipi? Huyo sio mimi mama. Mama akasema umempata, umempata kakaako. Mama ndo akasema sasa hawa walizaliwa mapacha, lakini akaambiwa mmoja alifariki pale hospitali. Kwa hiyo muda wote alikuwa anajua mtoto wake mmoja amefariki. Kwa nini hukuniambia kuhusu hili? Nilikuzaa wewe na kakaako nikiwa mdogo sana. Mimi na baba yako hatukuwa na kitu kipindi kile. Nilijifungua kwenye hospitali ambayo ilikuwa haijali kabisa kuhusu maisha. Mimi baada ya kujifungua tu kakaako sikumuona tena, na sikujua kama mnafanana hivi aisee. Mama akasema baada ya kujifungua alipata koma kwa siku 3. Alipozinduka tu akaambiwa mwanae mmoja amefariki. Baada ya miaka kupita, ile hospitali ambayo alienda kujifungua ikafungwa. Yote kwa sababu ya skendo ya wizi mkubwa wa watoto. Unamaanisha nini? Walikuwa wanaiba watoto na kuwauza. Walikuwa wanalenga zaidi watu ambao wamezaa mapacha. Baada ya upelelezi kufanyika, iligundulika mtu ambaye amejifungua mapacha, mtoto mmoja tu ndo alikuwa anapona. Waliwezaje kufanya hivi kwa muda mrefu? Hii ni Nigeria mwanangu, kila kitu kinawezekana. Fikiri umejifungua mapacha, ukaambiwa mmoja amekufa, mwingine amebaki. Lazima ujivunie tu aliyebaki. Baada ya miaka kadhaa kupita, ukweli ulijulikana na sisi tukawa miongoni mwa wahanga wa hilo tatizo. Nesi mwenyewe alithibitisha hilo na alikuwa na majina ya watu wote ambao waliibiwa watoto wao pale hospitali, na majina yetu pia yalikuwemo kwenye ile listi. Hizi taarifa hata Ini zilimshangaza sana. Akasema Udeme aliteseka sana, amepitia maisha magumu mno. Alipokuwa na miaka 15 alikimbia nyumbani kwao. Ini akafurahi kinoma, Mavo amepata familia nyingine. Jidena akataka wapime DNA ili kuthibitisha hili. Ini hakuwa na tatizo kabisa hili zoezi, akakubali zoezi lifanyike. Hizi taarifa akapewa Mavo, akaambiwa na bibi yake pia. Basi alifurahi kishenzi yani, walau sasa na familia nyingine kubwa tu, kwa hiyo hateseki tena kama zamani. Basi bana, maisha yakaendelea kama kawaida. Kwa sasa Jida ameacha kabisa kuja kuwatembelea, hadi Mavo akashangaa, imekuwaje hii? Ini akasema itakuwa yuko bize tu na kazi. Mavo akahisi pengine anawakwepa kwa sababu ya umaskini wao. Kweli bana, Jide kwa sasa hataki tena kwenda kuwaona. Jide apende anavyoulizwa na mama yake kuhusu mjukuu, anatamani asingekutana nao aisee, maana yeye anaonekana mzembe tu, hana mtoto hadi hivi sasa. Leo mama akataka kwa lazima apelekwe kumuona mjukuu wake. Jidena hakutaka kumpeleka, lakini mama akalazimisha, lazima leo ampeleke kwa mjukuu wake. Huku Ini na Mavo walikuwa bize na biashara, muda wote Mavo anakula mahindi tu. Mara kaja Jide na mama yake. Mavo alipomuona tu akamkimbilia baba yake. Mama amemwona mjukuu wake kwa mara ya kwanza ise, alifurahi kishenzi yani. Mama ndo kitu ambacho alikuwa anakitaka kwa muda mrefu sana hiki. Ikabidi awachukue akazungumze kwanza. Ini akampigia rafiki yake aje kumshikia hapa kazini kwake na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Mama akaletwa anapoishi mjukuu wake. Kwanza Taisi akakuta watu wanapigana nje. Alikuwa anaogopa kishenzi yani. Hapa wapiganaji hawapoi wala hawaboi. Yaani ni muda wote ngumi wapangaji wanapigana tu. Huyu kashindwa kulipa hela umeme, huyu si kamchukulia demu wake, yani ni vurugu vurugu tu. Mama alipoingia ndani akakuta chumba kidogo sana. Hakupapenda kabisa hapa. Hata ya mazingira kupigana kila mara hayafai kabisa kwa mtoto. Kwa hiyo mama hajafurahishwa kabisa na mazingira ambayo mjukuu wake anaishi. Mama ikabidi ajue zaidi kuhusu mjukuu wake. Kwa hiyo ikabidi wakae kwanza. Mama akasema atamchukua mjukuu wake akaishi naye, maana hawezi kuishi yale maisha. Jida akasema amekaa pale muda sana, achana na hayo mambo. Mama hataki kabisa mjukuu wake aishi pale. Sasa Mavo kuna kibanio cha nywele alipewa na wazazi wake. Leo amekitafuta hajakiona ise. Ini akasema kimechekaa sana, kwa hiyo akaamua kitupe jalalani. Mavo ikabidi aende kukitafuta maana ni kitu cha thamani sana. Ndio kitu ambacho aliachiwa na wazazi wake hiki. Wakati Ini na Mavo anakitafuta kile kibanio, mama kaona kwenye gari aise, akawarekodi video, akajua itakuwa anatafuta makopo ya kuuza tu hawa. Leo Ini akiwa ofisini kwake akapokea zawadi ya gauni pamoja na ujumbe ambao unamwomba kubali mtoko leo.
Basi bana, muda ulipofika bibi akajiandaa vizuri kweli kweli yani. Kwa hiyo wewe ni rafiki yake mjomba sasa hivi eh? Ndiyo, mmepanga kuoana. Mavo ana maswali ya uchonganyishi sana huyu. Kwa kumtazama tu Ini amezama kwenye penzi la Jidena aisee, lakini ni ngumu sana kukiri huyu. Hili Itoro ameliona, maana hajawahi kumwona rafiki yake kwenye hii hali. Muda ulipofika Jidena akamfuata Ini tayari kwa kuondoka. Alikuwa amependeza kishenzi hadi Jidena akashangaa. Ini ikabidi aulize, kuna kitu mlifanya na Itoro? Jide akasema alienda naye tu nyumbani, wakapitiwa na usingizi hadi asubuhi. Alipoamka hakumkuta Itoro na baadhi ya vitu vyake havikuwepo. Kwa hiyo Itoro na Jide hawakufanya chochote kile ule usiku. Haya maelezo yamefanana na aliyonipa Itoro, kwa hiyo nakuamini. Mtoko kaendelea hapa. Lakini mchizi hakujifunga kabisa, akamchapa na busu la viwango sana. Leo wakati Mavo anatoka shule akakutana na bibi yake kwenye gari, akamwomba wafanye mtoko leo kama vipi. Dogo akawa amekubali, akapanda kwenye ndinga akaondoka na bibi yake. Bibi akasema kuna sehemu anampeleka, lakini anapaswa atunze siri, asimwambie shangazi yake wala asimwambie mtu yoyote yule. Mavo akawa amekubali kutunza siri. Ini na Itoro walimtafuta kila mahali Mavo, lakini hawakumpata. Walienda hadi shuleni lakini kimya. Ikabidi ampigie simu Jide kumpa taarifa. Jide akasema ndo anafika nyumbani sasa hivi, kwa hiyo muda si mrefu sana ataungana nao. Mchizi akaingia ndani kujiandaa. Alipofika ndani akamkuta mama yake yuko na Mavo. Ndio nini sasa hiki mama? Ini ana wasiwasi huko. Mama wala ajali kabisa, anasema atakuwa sawa tu. Baada ya muda Ini akaja anamtaka mwanaye. Kinachomuumiza mama ameondoka na mwanaye bila ruhusa. Bibi akasema anaweza kumchukua mjukuu wake muda wowote ule. Mtoto haumjui, umekutana naye tu, ni familia yangu, huyu ni mwanangu mimi, sio mwanao, ni mwanangu na sitakuruhusu mchukue bila ruhusa yangu. Bibi akamuita Mavo akamuuliza, unataka kuishi kwenye hii nyumba na mjomba wako au unataka kwenda kuishi na shangazi? Mama acha, acha mtoto aamue. Hawezi kuamua, ni mtoto, atasema nini sasa? Mavo akasema anataka kae na bibi yake hapa, maana naona kuna utajiri wa kutosha tu. Ini hakutaka kabisa. Mtoto ameamua, unataka mahakama iingilie? Mama anachokitaka Mavo abaki hapa. Ini anataka kuondoka na binti yake aise. Muda wote Jide alikuwa upande wa Ini tu. Mama akasema lazima mchukue mjukuu wake, yani ni lazima, hii sio ombi. Licha ya yote yale, Jidena hakuacha kuja kumuona Ini, lakini Ini hakutaka kabisa mazoea na mchizi, hataki kabisa mazoea na hii familia. Jide akamwomba msamaha Ini kwa kila ambacho alikifanya mama yake jana na nini. Najua sina kikubwa, lakini napambana. Kuna muda anashinda na njaa ili yale, halafu mnataka aondoke tu, si ndio? Najua unapambana sana, mimi nitakusaidia. Jide anampenda sana Ini, kwa hiyo muda wote yuko upande wake aisee. Mama akamwonyesha Jide picha za Ini na Mavo walipokuwa jalalani, akamwambia itakuwa anatafuta makopo ili wapate pesa ya kula. Mama akasema lazima atumie sheria ili amchukue mjukuu wake, maana hawezi kuendelea kuishi yale maisha ya kuteseka vile. Jidena hakuwa upande wa mama yake kabisa. Mama akasema anafanya hivi kwa ajili yake, kisha akawa amesepa. Huku Mavo hataki kula mahindi tena na pia amechoka kuishi ya maisha, anataka kwenda kuishi kwa bibi yake. Ini akasema hiki ndo tulicho nacho, najua umekutana na familia mpya, wanaweza kukutunza, lakini nimekuwa na wewe kwenye magumu yako yote. Unataka nini? Unataka kunitelekeza kama hivyo, si ndio? Mavo ni mwepesi sana kuomba msamaha, akaomba msamaha hapa, lakini akasema anataka kwenda kuishi na bibi yake. Kwa hiyo unataka uniache hapa, si ndio? Hapana, wewe ndo mama yangu, nakupenda sana. Leo Mavo na Ini wamealikwa nyumbani kwa mama, akaambiwa anataka waishi hapa. Kwa nini hawezi kuendelea kuishi kule tena? Mavo alikuwa anapiga msosi tu, tumeishi muda sana huko, hatujalalamika. Usiwe mbinafsi, unaweza kuishi huko wewe, lakini Mavo siwezi kukubali aendelee kuishi pale. Mama, hatukuongea hivi. Hauoni amekuwa binafsi, anajifikiria yeye tu, sio huyu binti na maisha mazuri ambayo tutampa. Ini akaona inatosha sasa. Wewe ni maskini jeuri, si ndio? Ukijaribu kuondoka hapa nitamchukua huyo mtoto. Ini akamtoa Mavo mezani akasepa. Mavo kilichomuuma zaidi ni kuacha nyama na ile mijuisi, maana hajazoea kabisa hiki chakula. Mama kaisi Jide anampenda Ini, akasema hataruhusiwa kwenye hii familia hata kidogo yani. Jidena kutokana na matatizo yake ameshakataa kutibiwa kabisa. Anachokitaka aishi maisha yake tu kwa kiwango cha juu hadi mwisho utakapofikia tu basi. Hakuna mtu anayemsikiliza kwa sasa kwenye hili. Ndio maana muda wote anatumia pombe sana na mademu kila kukicha anabadilisha. Lengo lake tu aishi maisha yake anayoyajua. Leo tena akarudi ofisini kwa Ini, akamwomba leo watoke out pamoja, ikiwezekana wakanywe. Ini akasema hajawahi kunywa pombe mbele ya mwanaume. Mchizi alimbembeleza sana hapa bibie. Mwisho bibie akawa amekubali mtoko. Vitu kaa hizo mtu wangu. Basi siku hiyo Ini alilewa sana. Jidena kumpeleka nyumbani kwake kwa sababu ilikuwa ni usiku sana. Badala yake akamleta alale nyumbani kwao. Pombe zikamtaka Ini autake mazee. Mchizi hakuwa na namna tena, naye alikuwa anaitaka kwa muda mrefu sana, kwa hiyo hii ndo nafasi anaitumia. Kumekucha, mchizi ana furaha kishenzi, amepata kitu ambacho alikuwa anakitafuta kwa muda mrefu. Hacha Obi afurahi hapa, akampongeza kishenzi mwanaye. Umemaliza hiki kitu, nini kinafuata sasa? Kumbe Ini alikuwa anasikia kila kitu. Ye. Kwa hiyo ulitaka kulala na mimi tu, si ndio? Haiko hivyo, mimi ni mjinga. Mchizi akasema anampenda sana Ini, lakini Ini anaona ni uongo tu. Yeye amezama kwenye penzi la mtu ambaye hampendi hapa. Ini hakutaka mazoea naye tena. Bibi akawa amesepa. Sifa zimemponza mwanetu. Si mnaona eh? Sifa mbaya, si ndio?
Ini akiwa ofisini kwake leo akaletewa barua ya kuhitajika mahakamani. Ilikuwa ya madai ya mtoto aisee. Ini alishangaa kishenzi yani. Sasa kwa sababu hana pesa, ikabidi akusanye kila kilicho chao ili wakimbie huu mji, maana hawana pesa kupambana nao wale matajiri. Kinachoweza kuwaokoa hapa ni kuondoka tu. Wakati wanatoka wakakutana na maaskari, ni kama waliwasoma hivi. Mama akasema Ini amemteka Mavo, ikabidi maaskari wamkamata aisee. Mavo akawekwa kwenye gari kisha akasepa kituoni. Upande wa pili Kujidena akamwambia mama yake kuwa amekosea sana kwenye hili na anapaswa akamtoe Ini polisi, la sivyo yeye pia atamkosa. Kifupi, mchizi anatumia mapenzi ili kumwokoa Ini. Baada ya muda kupita, mama akamtoa Ini kisha akaja kumwomba msamaha. Mama akasema amefanya hivyo kwa ajili ya familia. Ini akasema hana tatizo, lakini haiwezekani umchukue mtoto ambaye umenikuta naye kirahisi tu. Mama akasema alikuwa na hofu akimpoteza Jidena ataishije, hana uwezo wa kuzaa tena kwa sasa, kwa hiyo aliye naye ni Jidena peke yake. Mama alichokifanya akaenda kufanya vipimo vya DNA na Mavo bila kusema. Kila mtu akashtuka alipopata hizi taarifa. Siri imetunzwa haswa, sio mama wala mtoto. Mama anafanya yote haya kwa ajili ya Jidena. Ini akaomba msaidie Jidena, kwa hiyo akaomba kama vipi apatiwe vipimo ili amsaidie kwa ajili ya matibabu, yote kwa sababu anampenda sana. Baada ya muda, Jidena na Ini wakarudi kutoka hospitali. Sura zao zilikuwa zina furaha kabisa. Mama kahisi pengine damu hazijaendana pia, lakini wakasema zimeendana, kwa hiyo atamchangia figo mwanaye. Walifurahi yao, noma sana mtu wangu. Mama akaomba sana msamaha hapa na nini, maana akamtesa mtu ambaye anaenda kuokoa maisha ya mwanaye. Hawa washikaji wanapendana sana, kwa hiyo kuanzia leo hii ni familia moja kwa sasa, na penzi jipya likazaliwa hapo mtu wangu. Na huo ndio kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Here Comes Love. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.